Katiba. Mheshimiwa Nyalandu, karibu katika kipindi hiki.
Asante sana, nashukuru sana.
Je, kwa wakati huu tunavyozungumza, tukianzia hapo, katiba mpya ndio sababu ya wewe kuondoka ndani ya CCM?
Katiba mpya sio sababu pekee, ni jambo ambalo nimelitafakari kwa muda sasa, na ninaona nchi yetu hapa ilipo inahitaji maendeleo endelevu, kwa maana ya kukua na kukomaa kwa demokrasia ambayo inaruhusu mazungumzo na majadiliano na mjadala mpana zaidi. Mimi shauku yangu ni kuona kwamba taifa letu linafika mahali ambako wale ambao wako chama tawala hawatasita wala kuona ubaya wa kupewa changamoto za kimawazo na za kisera na wale ambao ni wapinzani wao. Nchi yoyote inakuwa kutokana na mpishano wa haya mawazo, na taifa linapata hatua au linapiga hatua kubwa zaidi mahali ambako watu wanajifunza kuvumiliana, staha, kustahimiliana. Na jambo hili likitokea haliwezi tu likatokea bila kuwa na mifumo thabiti, na moja ya mfumo thabiti ambao nauzungumzia hapa ni katiba mpya, na katiba mpya ilinde misingi muhimu na tunu muhimu za mihimili ya utawala, ikiwa ni serikali na madaraka yake ya kutosha, bunge na madaraka yake ya kutosha, na mahakama na madaraka yake ya kutosha. Na mihimili hii mitatu inapokuwa inajitegemea, inapokuwa ina uwezo wa kufanya kazi zake kwa kuzingatia mipaka yake, nchi inakwenda vizuri. Vile vile mihimili hii mitatu pia ina kitu ambacho wenzetu walikiita checks and balances, ili kuhakikisha kwamba hakuna mhimili ambao unaweza ukaja kujichukulia madaraka yasiyo ya kwake katiba.
Lakini wewe ulikuwa mbunge wa bunge la katiba ukiwa mwana CCM. Bunge lilifanyia marekebisho mapendekezo ya tume ya Jaji Warioba na mkayaridhia, na wabunge wengi walikuwa wa itikadi yenu. Sasa unataka kurejesha nyuma mchakato ule, wewe hukuwa sehemu ya uamuzi ule?
Labda nikwambie sio, kwa sababu mimi sio tu nilikuwa mbunge, nilikuwa waziri, na kama ukinifuatilia katika maoni yangu binafsi niliyoyatoa katika mtandao wa Twitter ambao pia ni rekodi iliyopo, nilipinga tulipoanza kuzungumzia mfumo wa kuipata hiyo rasimu ya katiba. Kuna mambo mengi ambayo nilikuwa naamini yalihitaji kuangaliwa, lakini wengi wape katika siasa na rasimu ile ya katiba ikapatikana. Ninachokiona sasa hivi, katiba sio dharura, na katiba ni muhimu sana ikafanywa kwa ushirikishaji mkubwa na mpana wa wananchi. Kwa hiyo ninachokiona sasa hivi ni kwamba ni vema Tanzania ikajikita kurudia zoezi lile, lakini tuanzie na rasimu ambayo alipendekeza Jaji Warioba au tume ya Jaji Warioba, ambayo kwa kweli wananchi wengi sana waliipenda.
Hasara kubwa kurejesha upya mchakato huu. Kuna mapungufu gani kwa katiba ile iliyopendekezwa?
Mapungufu ni mengi kiasi kwamba namna pekee ya kuifanya ile katiba ni kuanzia tu pale ilikoishia tume ya Jaji Warioba. Ninachokiona mimi katika hizi nchi, kinachoweza kuifanya nchi iwe imara sio kwa sababu ya imara wa leo, lakini daima huwa ni mifumo. Na mimi nasema Tanzania na nchi nyingi za Afrika zinahitaji mifumo imara. Mifumo imara na inaleta kuwajibishana ndani ya mifumo, na kunakuwa na taasisi madhubuti na mahususi ambazo zinasimamia uendeshaji wa nchi, na zote zinachukua madaraka yake au mamlaka yake kamili kutoka kwenye katiba ya nchi. Na ninaposema hivi nina maana kwamba tunaweza sisi kama taifa na kama Watanzania tukajadili, na kwa sababu sio zimamoto, haina tatizo lolote kama ile rasimu watu wengi hawaiungi mkono, kama ambavyo siungi mkono mimi. Basi tukubaliane kuwapa wale walio wengi ili rasimu hiyo ianze, na mpaka itakapokuwa tayari. Kama ikiwa tayari 2020 basi itumike kwenye uchaguzi, haijawa tayari basi 2025 itumike. Hapa sio kulinda maslahi ya mtu mmoja binafsi au kikundi cha watu. Ningependa katiba hii mwisho wa siku ilinde maslahi ya Watanzania kwa miaka mingi sana ijayo. Kuna vitu ambavyo sharti na ni lazima viangaliwe kwa ajili ya mustakabali mzima wa kutengeneza nchi iliyo nzuri yenye mifumo endelevu.
CCM huko utokako kuna watu wanafanana na mawazo yako?
Labda nikuhakikishie tu watu ambao wana mawazo kama nilionao ndani ya Chama cha Mapinduzi ni wengi. Nikuhakikishie pia watu ambao wana shauku kuona haya mabadiliko yanatokea ni wengi, na labda si wakati mwafaka wa kusema nani na nani.
Sasa kwa nini haya unayozungumza usiweze kuyatekeleza ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi? Umekuwa afisa ngazi za juu, umekuwa waziri, kwa nini usipigane kuhakikisha kwamba hili linafanyika ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Labda Nikuhakikishie tu kwamba sio tu kwamba tumeendelea kupigana, tumeendelea kuzungumza na nia na shauku kama ulivyoiona katika hoja binafsi ambayo nilitaka niilete mbele ya bunge. Kuna wakati jambo mahususi linalogusa watu wengi linahitaji kushughulikiwa au kupiganiwa nje ya mfumo wa kawaida wa chama au wa serikali, na mimi kwa kujitoa kushirikiana na upande wa upinzani, lengo langu si bezi kila kitu ambacho kinafanyika au kimefanyika upande wa chama tawala, lakini pia upande wa serikali ni muhimu kutambua kwamba na upande wa chama tawala, kama sera zinaletwa na watu walio na mtazamo tofauti wa kiitikadi za kisiasa, ni muhimu pia zikaangaliwa, kwa sababu mwisho wa yote nchi ni majadiliano, na majadiliano ni watu, na watu ndio utawala wa nchi. Sisi sote kama Watanzania, nchi hii ni nchi ya watu wote, na nchi hii kwa kweli watu wakae kwa upendano, watu waone kwamba tofauti ni sehemu ya kuleta maendeleo na wasiogope tofauti. Na wale ambao wanapenda kubeza kwamba oh, huyu ameenda upande huu labda sio mwenzetu, ni kwa sababu kuna kitu hawakijui. Ndio maana sisi tuseme Wakristo tuko madhehebu mbalimbali, lakini huwa hatuachi kunywa chai pamoja, au Wakristo na Waislamu au makabila mbalimbali. Kwa mfano Tanzania ni mengi. Sasa zile tofauti ziwe nguvu, tofauti ziwe umoja, na mwisho wa yote katika mawazo mnyambulisho unapata wazo bora.
Nafahamu kwamba umetaja chama cha upinzani Chadema ndiko ambako unatarajia kwenda. Uko katika hatua gani sasa?
Sijafanya hatua yoyote. Nimeviangalia vyama vyote vya kisiasa Tanzania vya upinzani, na nilipoangalia chama kimoja kimoja, kwa sababu eventually lazima uamue kuwa kwenye chama fulani, nilikumbuka ushauri wa baba wa taifa alivyoitazama na yeye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, alisema Chadema is fine. Na mimi nimevitazama vyama vingine, ni vizuri, vinajitahidi, viko katika stages mbalimbali ya kukomaa kwao, lakini kwa kweli nimeona chama ambacho ningependa kuongeza nguvu ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Lakini itakumbukwa rais wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chako cha zamani CCM aliwahi kusema kwamba katiba si kipaumbele chake kwa sasa. Huoni kuwa hiki ni kikwazo kwa wakati huu?
Niseme tu kwamba changamoto katika uongozi ni hii. Uongozi una pande mbili. Kuna upande wa serikali ambao unaongoza serikali na kuna upande wa upinzani, na hizi zote ni sauti za watu. Upande wa serikali kuna watu ambao wanafuata, na upande wa upinzani pia kuna watu, na sauti hizi zote mbili zinazokinzana wakati mwingine zinatofautiana juu ya kipaumbele. Kwa kweli ni lazima zisikilizwe. Na Mheshimiwa Rais hakusema katiba sio jambo jema, alisema sio kipaumbele chake kwa sasa, lakini wakati huo huo ni kipaumbele cha watu wengine, na ndio maana mnapotofautiana mawazo au mtazamo inaleta sababu ya ninyi kukaa pamoja, kujadiliana na labda kuona huenda labda wewe ulitazama upande huu na kuna upande wa shilingi hujauona. Mimi ninachotaka kusema, Tanzania ni yetu sote. Tanzania ni nchi ambayo ina urithi mzuri wa umoja na ushirikiano, na Tanzania ni nchi ambayo ilianzisha yenyewe vyama vingi vya kisiasa. Ni muhimu kuenzi utamaduni huo wa kupishana mawazo bila kuumizana au bila kuoneana au bila kuogopana, kwa sababu mwisho wa yote tunajenga nyumba moja, na hizi ni fito tu tunajaribu kupanga zikae upande gani, kuimarisha upande gani kwa umoja wa taifa letu la Tanzania.
Ni waziri wa zamani Lazaro Nyalandu aliyejivua nafasi ya ubunge na kujiondoa katika chama chake, chama tawala CCM, kwa kile alichosema kupigania haki ya Watanzania. Asante kwa kushiriki Kinaga Ubaga.
Naam, nakushukuru sana na salamu sana katika Ujerumani.
Mimi ni Sudi Mnette na shukrani msikilizaji kwa kunisikiliza.